Mheshimiwa Spika, mapitio na uchambuzi wa kina wa kamati pamoja na mahojiano na maafisa masuhuli mbalimbali umebaini uwepo wa matukio ya ukiukaji wa masharti ya sheria ya usimamizi wa fedha sura 348. Mheshimiwa Spika, hoja ya kwanza katika eneo hili inahusu kutothibitishwa uwepo wa mapato ya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 567 laki saba na tisini na saba elfu na matumizi ya kiasi cha shilingi bilioni 3 laki milioni 562 laki tatu sitini na nne elfu mia saba na tisa katika shirika la masoko ya Kariakoo kutokana na kuungua kwa soko hilo na nyaraka zote za ushahidi kupotezwa, hivyo CAG kushindwa kutoa maoni ya ukaguzi. Mheshimiwa Spika, hoja ya pili katika eneo linahusu malipo ya fidia ya kiwango kilichopo kwenye taarifa ya tathmini, kiwango kilichopo kwenye taarifa ya tathmini kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 70 laki sita thelathini na saba mia tano sabini na sita na malipo ya usumbufu ya kiasi cha shilingi milioni 434 laki moja ishirini na tisa na mia sita kulipwa na DART. Mheshimiwa Spika, hata hivyo CAG aliifahamisha kamati kuwa hadi ukaguzi huu unakamilika hakuwa amepewa nyaraka za kuthibitisha uhalali wa malipo hayo kwa wahusika 17 na hapakuwa na uthibitisho kuonyesha kuwa serikali ndio ilitoa idhini ya kulipa riba ya usumbufu kwa walalamikaji. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine katika eneo hili ni kutoandaliwa hesabu na kutofanyika kwa ukaguzi wa hesabu za mfuko wa tuzo na tozo wa polisi katika fungu namba 28 jeshi la polisi. Mheshimiwa Spika, CAG alibaini uwepo wa kiasi cha shilingi bilioni 35 milioni 382 laki mbili na kumi na sita mia nane ishirini na nane ambayo ni fedha iliyowekwa kwenye akaunti Benki Kuu kutokana na mfuko wa tozo na tuzo. Hata hivyo, pamoja na uwepo wa fedha hizo katika mfuko huo, CAG alibaini hapakuwa na kanuni za kusimamia uendeshaji wa mfuko huo na hesabu za mfuko hazikuwasilishwa kwa ajili ya ukaguzi kwa zaidi ya miaka mitatu. Umilikishwaji na uendeshaji wa makampuni ya uendelezaji wa viwanja vya ndege wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KADICO. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa hesabu za KADICO, kamati ilibaini hoja inayohusu misingi ya kisheria ya uendeshaji wa KADICO, hasa ikizingatia kuwa KADICO ni shirika la umma, lakini kuna mkataba wa miaka 25 wa uendeshaji, yani concession agreement, wa kampuni ya uendelezaji wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Kilimanjaro, yani KADICO. Mkataba huu ni baina ya serikali na KADICO, ulisainiwa tarehe 17 Julai mwaka 2098, ambapo masharti yake ulitakiwa uwe umepitiwa na kuhuishwa mwaka 2013 na unatakiwa kukamilika tarehe 16 Julai mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto zilizojitokeza za uendeshaji wa KADICO, serikali iliamua kununua hisa zote za wanahisa wenza mwaka 2010 na hivyo kufanya serikali kuwa mwanahisa pekee wa KADICO kwa 100%. Kwa msingi huo, uhalali wa mkataba wa uendeshaji wa KADICO, yani concession agreement, hauna misingi ya kisheria. Ikumbukwe kuwa serikali ilitumia fedha za umma takribani dola za Marekani milioni 5.3, fedha ambazo zilitokana na mkopo uliochukuliwa na mamlaka ya viwanja vya ndege TAA kutoka benki ya CRDB kununua hisa zote za KADICO. Utendaji wa kifedha wa benki za serikali ya TCB na TIB. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kupitia na kuchambua taarifa ya hesabu zilizokaguliwa za Benki ya Tanzania ya Biashara na Benki ya Maendeleo ya TIB. Katika uchambuzi wa hesabu za benki hizo za serikali, hoja kuu mbili zilibainika kuwa kama ifuatavyo. Moja, ongezeko la mikopo chechefu, yani non-performing loan, na hali ya utoshelevu wa mtaji. Benki zote mbili hazina mtaji wa kutosha na pia zina kiwango kikubwa cha non-performing loans kinyume cha sheria. Uchambuzi wa taarifa za kikaguzi za ufanisi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi tunachokitolea taarifa, kamati ilifanikiwa kupata na kuchambua jumla ya taarifa 4 za ukaguzi wa ufanisi.
Naomba kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa hii ni hatua kubwa na ya mfano wa kuigwa kwa bunge letu kuanza kujadili taarifa za ukaguzi na ufanisi. Naomba uchambuzi wa kamati ya taarifa 4 za ukaguzi wa ufanisi zilizofanyiwa kazi uingie kwenye taarifa rasmi za bunge. Mapitio na tathmini ya hesabu za mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya mapitio ya uchambuzi wa taarifa za fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko hiyo ni NSSF na PSSSF. Masuala yaliyobainika katika hesabu za mifuko hiyo hususan katika matumizi ya fedha za umma ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza, hoja ya upungufu wa ukwasi katika mfuko wa PSSSF kulipa mafao, yani insufficient liquidity. Uchambuzi wa kamati katika hesabu za PSSSF kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo ukiondoa mafao kabla ya mwaka 1999 umebaini kuwa kwa kipindi chote hicho mfuko umekuwa ukilipa mafao kwa kiasi kikubwa cha fedha ukilinganisha na kiasi cha michango inayokusanywa. Mheshimiwa Spika, hoja ya pili inahusu mikopo ya muda mrefu iliyotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii kiasi cha takriban trilioni 1.5. Deni la NSSF ni kiasi cha trilioni 1.17 ikijumuisha deni la msingi ambalo ni bilioni 490.16 na riba ya bilioni 684.42.